Mimi ni mtu ambaye kidogo ndoto zangu zilikuwa za kimaajabu, kwa sababu mimi hata nilipomaliza university sikuwahi kuajiriwa, sikutaka kuajiriwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na unajua wakati wetu ulikuwa ukimaliza moja kwa moja unapatiwa kazi, lakini mimi niliamua kujifanyia kazi zangu mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Na ukweli nilikuwa ndoto yangu nasema mimi naona tu niwe rais wa hii nchi.
Eh.
Vile nilikuwa hapa naona watu kusema kweli nikiwa hata primary naona vile watu wanateseka nini, nashindwa hii serikali sasa, mimi tu nikuwe rais ndio niweze kurekebisha haya mambo.
Ah? Ulikuwa unataka kukuwa rais? Hii kulima ni kama ni tamu. Ehe. Ehe.
Na saa hizi nimeweza kufika. Ujue siasa pia sikuanza tu kwenda bunge, hata wakati nikiwa university nilikuwa kwa hiyo siasa ya university na sasa nimekuwa mbunge.
Ulikuwa unataka kuwa rais.
Kwa hivyo ni wakati tu sio 2027 ama pengine sio 2032, lakini bado tukiendelea mbele, hiyo ndio nilikuwa nikifikiria, na ndio maana hata sikutaka kuajiriwa, kwa sababu sasa rais utajiriwaje tena na mtu na wewe unataka naona mimi tu acha nifanye mambo yangu, na nashukuru ile niliyofanya, nilibarikiwa barikiwa mpaka pale ambapo nimefika.
Ehe. Upo wakati Mungu. Ehe. Kumaanisha ulikuwa unajiona wewe ndio. Ehe. Umesema ulisoma Starehe
Unaona? Mimi nilisoma Alliance High School, mdogo wangu ndio alisoma Starehe.
Alliance High School. Wakati huu bado ukifikiria utakuwa rais.
Unaona? Kuanzia nikiwa prime, wakati nikikimbia kwenda primary na kurudi, mimi bado tu nafikiria nikikuwa mkubwa niweze kuwa rais ninyooshe.
Ehe. Nataka kukuwa rais. Ulikuwa unajua njia ya kukuwa rais ama
Ukweli sikuwa najua, lakini tu nilikuwa naona hakuna kitu kingine naweza fanya. Ndio maana nakwambia hata sikutaka kuajiriwa.
ulikuwa tu ehe. Sasa ukafanya.